Uhali gani? Karibu katika matukio ya wiki, na hapa studio upo nami Jafeti Gendamanyegwa pamoja na Faraja Peter Manyasima, na kwanza ni muhtasari wake. TUCASA MCC yaungana na TUCASA Kanda Mbeya katika Federation CDTI.
Kwa nini?
Mwisho wa siku tutakuja kufikia hiyo level.
Waambia maneno yake, njooni kwangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pastor Fundikila katika uwepo pale CDTI atoa semina za AMR.
Mwenyezi Mungu anamwambia Musa kwamba uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa nini? Mwangalie jirani, muulize, unapenda raha?
Hatimaye baada ya kushiba tumbo ndi wanachama wajawa na furaha tele tele.
Mimi nakurekodi kwanza hapa.
Matukio kweli.
Wewe unachotaka hapo ni Gwemela. Gwemela mshike mkono uende naye kule.
Alafu wamekaa pozi nzuri. Ngoja kwanza niwapige na picha.
Wewe.
Vijana wa Bwana wanajitahidi sana katika kufanya kazi ya Bwana.
Oh, hatimaye safari ya kurejea Mzumbe toka CDTI ya pamba moto.
Over that is there, ha ha ha. Kipindi cha Speak English cha zua kizaza kapufi.
Mbati with your brother William Gumela, we thank you for your service of today. And first of all, let me invite our guests to be with us and tomorrow. Yes, we are welcome back. And to open the na mimi nataka nicheze.
Mpendwa mtazamaji, ni yapi tufanye siku ya Sabato? Huyu hapa Pastor Mbaga.
Inatakiwa ukija kanisani siku ya Sabato, baada ya Sabato pale, yani kwanza ukiwa kanisani tu pale, misongo yote inakimbia, misongo inakimbia, misongo inakimbia, haikai, maana Yesu yupo. Unashangaa mtu anaingia hapo amekaa ananuna siku ya Sabato, ananuna, bwana vipi? Ah, matangazo marefu.
Naam, na katika swali la wiki hii lilikuwa linasema, je, utume wa kanisa umepewa kipaumbele kwa vijana? Jibu lilikuwa ni ndio au hapana, kisha unatoa sababu.
Emi Lucas amesema ndio, na alikuwa na sababu zake. Sababu ya kwanza ni kwa sababu vijana wana nguvu na imeandikwa kwenye Biblia.
Ibrahim Mwinuka yeye amesema umepewa, lakini kwa kiasi kidogo, kwa sababu makanisa mengi yamekuwa na imani ndogo kwenye idara za vijana na baadhi yao yamekuwa na vikwazo katika program za vijana.
Mwingine huyu Victor Thomas amesema yes, umepewa kipaumbele kwa vijana kwa sababu zifuatazo. Kwa siku za karibuni vijana wamekuwa ni chachu na nguvu kazi kubwa katika maendeleo ya utume wa kanisa.
Bwana ni mwema. Mimi naweza nikatoa wazo langu kuwa vijana hatupewi dhamana ya kutangaza neno la Bwana kwa sababu watu wengi wamekuwa na mtazamo kwamba sisi Hatuwezi kulitangaza neno la Bwana, hasa hasa wazee na wazazi wetu. Kitu cha kwanza, wao wamekuwa wakiamini kwamba sisi vijana tuna tamaa. Nikiongelea swala la tamaa, ni mfano kwamba vijana always wakiingia kanisani, lengo lao, mahubiri wanayoyatafuta ni yale mazuri mazuri ambayo aidha ni kuwafurahisha vijana wenzio. Lengo sio tu kutangaza neno la Bwana, bali kutafuta ile popularity ya kwamba kijana huyu anajua kuhubiri na nini na nini. Lengo la pili wanakuwa ni lengo la tamaa ya aidha wanaingia kwenye mahubiri kwa lengo tu la kujipatia hela.
Naam, na hapo tumefika mwisho wa matukio ya wiki. Ulikuwa nami Faraja Peter Manyasima pamoja na Jafeti Genda Manyigwa.
Alamsik.